Mtazamaji wa MMAKA TV, leo tumemtembelea hapa mkongwe wa muziki wa dansi na taarabu Abdul Misambano ambaye wengi wenu mnamfahamu. Abdul Misambano, habari za siku nyingi?
Salama.
Eh bwana, hongera sana maana umezidi kunenepa sasa.
Of course.
Ni siri nini? Ni Toti na kunenepesha ama?
Unene kukonda sio kampuni wala sehemu. No, no, no. Ni mwenyewe unajitreat vipi? Uko vipi, unajiwekaje? Na vile vile kila kitu Mungu ndo anapanga, unenepe upungue. Kuna mtu ananenepa kwa maradhi, anakonda kwa maradhi, kuna mwingine ananenepa tu nature. Of course.
Uko kimya kwa kipindi kirefu sana, watu wanataka sasa kujua nini chanzo cha ukimya wako.
Kwanza tulikuwa na mabadiliko mengi Toti, kutoka kwa Komba kuja kwa Tumaini, leo kutoka Tumaini kuja kwa Hadija. Kila mtu alikuwa na category yake ya uendeshaji wa Toti. So lakini hivi niko najiandaa, huenda next week ukapata kitu changu kipya.
Iko ni kwa upande wa taarabu sasa ama wa dansi?
Taarab.
Kinaitwaje?
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe umejilipua au liwalo na liwe mnaachana?
No, no, liwalo na liwe nazungumzia. Na mimi najua ni mzee wa mapenzi. Napenda kupenda sana. Kwa hiyo wasubiri mapenzi tu kama kawaida.
Kwamba umejilipua.
Nimemwambia liwalo na liwe kwa mpenzi.
Na kwamba hiki kiko katika mtindo gani? Rumba?
So rumba ni kipindi, yani ni mpito nimepiga kizamani kidogo. Ya, watu wana tofauti.
Na Misambano, nini siri ya ule uimbaji wako wa maina unalialia sana? Nini siri ni nini hiyo?
Lazima ujue kwamba hakuna mtu anamtongoza mtu kibabe.
Ndio.
Kutongoza ni maina. Dada vipi? Unazungumza na kila kitu, kichwa kinasema. Hata mtu ukikutana tuma message ya mapenzi yukoje? Na kichwa kinafuata, mikono, unaona? Zote zile ni maina. Kwa hiyo mapenzi sio ubabe. Usimwambia demu, hata mkeo usimwambia mimi nakupenda wewe, sio nini nini, atakuelewa. Of course. Kwa hiyo ndio hilo.
Na ulianzaje kukuchagua uimbaji huu wa maina?
Oh, ndio uimbaji ati. Mimi siwezi kufoka. Hip hop huwezi kufanya hip hop ya maina. Hip hop ni kushout. Sasa mimi ni mtu wa bayati bwana. Bayati na Kurdi. Huwezi kuyapata mpaka uende chuo. Chuo ndo utayapata katika chuo cha madrasa huko. Mimi naimba bayati, naimba na Kurdi. Kwa hiyo zote hizo ni njia za si unajua nyonda sana.
Watu ukiwatajia jina lako haraka sana akili itagonga kichwani kwenye wimbo Asu wa mwaka 97 96. Lakini wewe ulianzia wapi hasa?
No, no, of course mimi nimeanza mbali, nimeanza Burundi huko tarabu, then 93 nikaingia Toti. 97 nikakaa nje ya Toti miezi 8. Kaenda Bablum, then karudi Toti mpaka leo.
Aha, nini kilikufanya kipindi kile utoke Toti kwenda Bablum afu kurudi? Nini
Sometime wa ujana, na ndio maana nikaa miezi 8 tu kwamba akanirudisha. Yep.
kule Bablum uliimba nyimbo ngapi?
Nyingi tu, takriban nyingi. Asu, utapendaji wawili, yao ni mtungia dada mmoja na huyu anywezi. Nyimbo nne zote nimeandika kwa mkono wangu.
Ile huyu aniwezi haikuwa dongo huku.
Hapana, hapana, mimi siwezi madongo. Ili nijia tu nikaandika basi.
Aha, sasa uko Toti sasa nini malengo yako ya mwisho kabisa?
No, mimi malengo yangu Toti, siwezi kutoka Toti nikaajiriwe. No. Hiyo hata marehemu Komba aliacha ananihusia sana. Usitoke Toti ukaajiriwe, toka Toti ukasimame kama wewe. Na mimi ndo maana nimekaa kwanza hapa, nilikomaa kisanaa, then nimekomaa kiutawala. Kama nikiamua kufanya sasa Misambano sana nitakufanya kitu changu. Ki administration najua sana, ki sanaa, utunzi, vyote hivyo. Kwa hiyo nikianzisha cha kwangu tofauti na watu wengine walitoka tu kwenda kuanzisha mabendi, hawakujua nenda kuanzishaje, utawala hawajui, kuendesha bendi kukoje, inakuwaje, na ndio maana wengi walishindwa. Wengi tu kwenye mabendi ya dance kwa wameshindwa, kwenye matarabu wameshindwa. So mimi siwezi kushindwa.
Hasara, kuna hasara yote umeipata kutokana na muziki?
No, hasara lazima iwepo. Kwa sababu gani hasara? Hasara inatokana kwa sababu kwanza tulia upate taaluma. Time inaenda, lakini kwa msomi yoyote time huwa haiendi. Ukiwa unasomea kitu usizani kama ufikirie mwenzangu akafanikiwa muda umekwenda. Hapana, time yako ipo. Kikubwa tu ile taaluma uwe nayo, mafanikio utakuja tu.
Una namna fulani hivi ya kufanya wimbo mbaya kuwa mzuri, mzuri kuwa mzuri zaidi unapoingiza kipande chako.
Huwa unafikiria kwa muda gani kabla hujachomeka kipande kwenye wimbo?
Mimi sikukurupuka kwenye sanaa. Mimi nilienda hatua kwa hatua. Nimepita kwenye mikono ya watu wengi wengi. Tajiruna Hussein Kibao, Makwaya, Jesus yuko Burundi, Captain Abako hivi sasa yuko Rwanda, wengine wamekufa, Osman Miraji amekufa, ni mzaliwa wa Tanga kabisa lakini amefia Burundi. Kwa hiyo nimepita kwa walimu wengi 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 sana. Kwa hiyo kupita pale ninasoma. Unajua nyimbo hii imetunga hivi. Acha nipite hivi. Mfano Twanga, kuna mtu anaitwa Kupaza. Of course Kupaza utatunga nyimbo yako akina kiingia yeye unamsikiaje? Kwa sababu alipiga Lisiwanyika, sio kitu kama hicho. Siwanyika Kenya. Kwa hiyo alikaa na watu. Kwa hiyo muziki lazima uwe na hatua. Ambaye hawezi ni yule anakurupuka, tunajua kuimba, ya twende twende twende. Matokeo yake unakuwa tu wewe ni mwimba nyimbo, sio mwanamuziki wala sio msanii.
Umetunga nyimbo nyingi sana, Sarafina, umetunga Mnyonge Mnyongeni, mtoto nyimbo gani ambayo mpaka sasa ukisikia unasema hii hapa nilifanya kazi?
No, unajua nyimbo zangu zote mimi ni za kudumu. Mpenda kupendaye ni ya kudumu. Sarafina ukisikiliza ni ya kudumu. Mnyonge Mnyongeni ni ya kudumu. Nyimbo zangu zote ninajitahidi kuzitunga ziwe za kudumu. Lakini katika nyimbo naipenda mimi sana ni Mnyonge. Ya, naipenda sana.
Miongoni mwa nyimbo zote hizi kuna ambayo ni tukio halisi?
Huwezi kutunga nyimbo zote za bila kuwa na tukio halisi. Zipo zingine za matukio, zingine zina mtu anakupa tu historia yake unamsikiliza. Yes, nyingi tu, nyingi huwa ni matukio na wingi huwa zinanusu mwenyewe.
Zipi ambazo zinakuhusu mwenyewe, zipi ambazo ni matukio?
Ni nyingi tu. Wivu, of course nyimbo ya wivu.
Wivu inamhusu nani ile?
Wivu inamhusu kila mtu.
Sio tukio halisi.
Ni tukio na vile vile ni tukio la watu wengine. Kwa sababu nani hajalia kwenye mapenzi?
Wengi wote.
Kuna mwanaume ambaye hajalia?
Hapana.
Na bora ulie ukiwa na nguvu kuliko kishakuwa na mtu mzima ukilia utakufa haraka. Kwa hiyo ndio hilo.
Abdul Misambano, unamtazama nani kwenye muziki wa dansi na taarabu ambaye kidogo unamwona huyu unamkubali?
Unajua nawakubali wapo, lakini vijana wengi wa tatizo. Mzee Yusufu kipindi fulani aliwahi kusema hawezi kushindana na vinyago vyake. Asuka kinyago chako kwa Saura Abdul Misambano tuna labda na Mzee Ali. Waliosalia wote vinyago vyake. Sasa kama wale wote ni vinyago vya mzee, so mimi nitasema nini? Kwa hiyo kila mtu anayekuja kama mzee, anayekuja kama mzee. Na unakutana mimi siwezi kuimba kama mzee wala mzee hawezi kuimba kama mimi. Mimi ni mtu mwingine kabisa na mzee ni mtu. Tunahitaji wa vijana wanaokuja waimbe hivyo. Simama kama wewe, sio kama mzee. Maritego yuko wapi? Asojua Maritego, ukimweka mzee na Maritego sauti zao. Sasa hatutaki kuwa hivyo. Mimi nimeimba hapa Tajiruna, hapa Seni Kibao, Sheba alikuwa anaimba, nikaingia mimi, Uthman Sudi. Unaona, lakini wote ukiwaweka hapo unaona kabisa huyu ni Uthman Sudi, huyu ni Misambano, huyu ni Hussein Kibao. Tunataka wawe hivyo. Sio kama kila kimba kama mzee akimba nyimbo ya Misambano, la nyimbo ya Misambano. Hawakutaji wewe, la Misambano huyo. Wewe lini? Matokeo yake unakuwa tu ni mwimba kopi. Mimi siimbi kopi na siwezi kuimba kopi ya mtu. Bali watu watazaliwa wataimba kopi za Misambano. Wow.
Kuna hawa watu hawa, kuna Raya, kuna Tatu, kuna Mama Abduli, kuna Mama Rahman. Hao ni nani?
Ni wote umewataja ndoa wao.
Ndo hao vipi?
Tatu ndo Mama Duli. Raya ni Mama Feti.
Ndo Mama Rahman.
Yeah.
Ni nani sasa hawa?
Hawa zamani of course Tatu alikuwa mke wangu wa ndoa.
Yule alikuwa ulikuwa unakaa naye Ilala.
Kwa mke wangu wa ndoa kabisa, sintofahamu ujana si unajua tena. Lakini Raya naye alikuwa mama tu wangu, tulikuwa naye hapa, alikuwa anacheza short wote zamani.
Namkumbuka.
Yep, ndo Mama Fatuma.
Aha. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unamkusudia Raha yule mnenguaji. Na kumbe Tatu ulikuwa unamkusudia.
Yeah, vitu kama hivyo.
Katika hawa watoto zako sasa, kuna yeyote ambaye unapenda arithi kazi ya muziki?
Sitaki hata mmoja. Sitaki.
Kwa nini?
Sitaki tu. Ili isipokuwa nataka wajukuu zangu ndio waje warisi.
Kwa nini?
Watoto watafute njia zao.
Kwa nini hutaki wanao, unataka watu?
Na Mungu anajalia kwa sijaona mtoto wangu ambaye anafuata. Sijaona. Kama yupo amalize shule, nitamweka chini, mikoba yote nitampa. Kuna hazina hapa ambayo isiyopotea.
Asante. Sasa kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV anataka apate kionjo tu kidogo japo cha Asu Mnyonge Mnyongeni na ile nyimbo unawataja Mama Rahma ile ya.
Taimba tu kimoja tu. Kila shetani ana mbuyo wake mama, Ashura Kasanda mama, nawe ndiye mbuyu wangu mama, nipende tatu nikupende wewe, nilee mama Ramani kule. Zamani sana hiyo.
Asu, watu Asu ndio wana nini zaidi?
Ningekuwa zima uivae hadi milele, oh, nihurumie Asu wangu. We, angalia TV, fuatilia mahojiano yangu, mtafute Abdul popote alipo, utanipata.
Asante sana.